Mambo vipi mmoja wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Mbele yenu mnayemwona hapo sio mgeni sana. Leo tuko na mama wawili na kuna mengi mazito ambayo anataka afunguke kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea kati yao wao watu watatu. Kwanza mama wawili, habari yako?
Salama mzima.
Salama kabisa, unaendeleaje?
Mimi sijambo kama mnavyoniona.
Nakuona mwenyewe unazidi kunawiri. Bana, leo tumepokea simu kutoka kwako. Sisi waandishi wa habari wakatupigia wakasema, bwana leo na jambo zito ambalo nataka nifunguke, mko wapi mje huku mpate mawili matatu kutoka kwangu. Ni lipi hilo tungependa kulijua?
Bwana mimi nimewaita hapa, nilikuwa nataka niwaambieni. Yule binti mwanaume wake kwanza hapa nyumbani kwetu kwangu hapa hata yupo. Ila juzi nilikuwa namtania tu kwa sababu nataka nimfundishe yule dada. Kwa sababu anadharau, ana kiburi. Umeona? Alafu pia yule mwanamke hata siku ile nikamwambiaje, twende nikakuonyeshe mume wako kama ukamwangalie mume wako ndani. Kweli mume wake alikuwa hayupo hata kidogo. Na mimi mume wake toka siku ile alivyoondoka sijamuona mpaka leo.
Kwa hiyo ulikuwa kama wanamfanya ajue, yani unamtishia fulani hivi.
Nilikuwa namtisha kwa sababu nitaka nimfundishe.
Lakini sasa mbona umekataa sisi kuingia ndani?
Mimi nimekataa ndani na maana yangu nilikuwa nataka nimfundishe yule msichana. Kwa sababu yule msichana jeuri, kiburi, anadharau. Umeona? Kama vile mnakumbuka kipindi kile nilivyovimba miguu. Kwa sababu mimi nitaka nimpe funzo. Yaani nataka nimpe funzo ambaye mwenyewe atakaa kweli ataona kabisa kuna sehemu nyingine hazingiliki hata siku moja.
Kwa hiyo ulikuwa unamchezea yani ile kijanja, yani ionekane mchawi lakini sio mchawi.
Mimi sio mchawi hata kidogo.
Lakini mbona sasa ana matatizo, tunaweza kuona ana hali mbaya sana, tumetoka kumtembelea.
Hapana. Kwangu mimi sidhani, sijai kumloga. Yaani hata Biblia, hata msahafu, Qur'ani mimi nashika. Sijai kumfanyia vile. Mimi silipi ubaya hata siku moja.
Na ulikubali mwenyewe, ulisema kama wenzako wanaenda mbele au unarudi nyuma.
Na mimi nimekubali vile kwa sababu nimekubali vile kwa sababu nataka nimfundishe.
Maana ni ukweli hilo jambo unahusika nalo.
Sijawahi kufanya hata siku moja. Na sitokaa nikafanya kumfanyia vile binadamu mwenzangu.
Kwa maana siku ile kuja hapa kuhisi kama ni mgonjwa na nini, kwa haraka haraka akili zake zikapelekea ni wewe, na kutokana ulivyompokea bado anaamini kwamba ni wewe umemloga. Pengine unaweza kaliweka wazi au unaweza kumshawishi nini yeye au watu ambao wanakuangalia sasa hivi wapate kuamini unachokizungumza ni kweli, kwamba sio ujihusishe masuala ya kishirikina.
Mimi ushirikina sema kweli siwezi. Ila mimi hapa nilikuwa nasema yule msichana sijawahi kumloga, sijawahi kumfanyia kitu chochote kama yeye alichonifanyia mimi, na sijaenda kwa mganga. Kwanza mganga mimi simjui, sijawahi hata siku moja kumfanyia vile. Ndio maana hata siku hii alivyokuja nikamwambia nipigie masa, ila mimi nilikuwa nataka tu anisafishie mtaa wangu kwa sababu alinichafua sana yule mwanamke.
Kwa hiyo unatumia technique kwamba akisafisha huko fresh, lakini mimi sina masuala ya kishirikina.
Lakini ushirikina mimi sina. Hiyo ya kwake mwenyewe. Kama anaumwa ugonjwa wake, hiyo la kwake mwenyewe. Mimi kwanza sitaki hata kwanza sitaki kugombana naye. Kwa sababu mwanaume wa nini? Wanaume wapo kibao. Umeona, sitaki kugombana naye wala nini. Kwa sababu huyo mwanaume wake pia mimi nani baba watoto wangu. Umeona, mimi siwezi kumkataa kwa sababu yeye naye afanyeje, anakuja kuwahudumia nani? Watoto wake. Kwa sababu mtoto akimuona baba baba, nitaweza kumzuia mtoto usiende kumuona baba yake? Akati yule ni baba yake? Hapana, sielewi.
Kwa ina maana swala zima ni kwamba tunakuja katika ule msemo kwamba malipo duniani hapa hapa. Kwa hiyo kitendo alichokifanya yeye amelipwa, ila katika akili yake haraka haraka nafikiri ni wewe.
Lazima ajue mimi ndio nimemloga, lakini mimi sijamloga mtoto wa watu.
Lakini ulithibitisha ukakubali.
Ndio najua kwa sababu nimesimama vile kwa ajili gani? Uchungu nilokupo nao mkubwa sana. Yule mwanamke mwenzangu mimi hawezi kunifanyia vile kama amfanyia yeye. Mimi siwezi kulipa ubaya. Yaani kama yeye alikuwa anafanya ubaya, mwenzake mimi siwezi kumlipizia ubaya. Umeona? Mpaka kipindi kile nakaa naomba msamaha. Nisamee, nisamee. Kaka dada yule alikuwa mpaka kuna siku alinisukuma, nilishika mguu wake. Alafu mimi naangalia, mimi na yeye naona mimi ni mkubwa. Umeona? Nimemshika mguu wake, yule dada alinifukuza na shoga yake. Na yule shoga yake anamtia kiburi yule. Yule shoga yake yule ndo anamtia kiburi.
Unadhani kwa sababu ya age zao zimeendana ujana ndio maana washauriana vitu ambavyo havipo?
Naona kwa sababu yule atumia akili. Maana tumia akili timamu asingemsikiliza mwenzake. Umeona? Ndio hivyo. Kwa sababu yule jeuri.
Lakini wewe baada ya kupona siku mbili tatu tunaona naye anaweza kumkuta matatizo. Uone kama unahusika.
Hiyo lake sidhani. Labda ndugu zangu vile alivyonifanyia, umeona, ndugu zangu labda roho yao imewauma.
Na
Kwa Sababu hamna ndugu anopenda mwanae aumie afu asilie. Itakuwa ndugu yangu mmoja kajibu ubaya.
Pasipo kujua.
Mimi sijui. Ila nahisi.
Unahisi.
Ila kama ndugu zangu wamefanya vile, nitawaomba wamrudishe mtoto watu kwenye hali ile. Mimi sipendi ukorofi.
Na maana ndugu zako washirikiana.
Sijajua kama washirikina. Sielewi make sije nikasema ndugu zangu kumbe watu wa pembeni. Ujue watu wa pembeni siku zote wanapenda. Nyie mkigomba, yani mkigombana watu wanapenda pembeni.
Barakani.
Ehe, mtu ataingiza chango lake pale, wewe mwenyewe unabaki kufanyaje kulia. Una ni nani? Mimi nimekufanyia hivi. Ila kama ndugu zangu wamemfanyia vile, mimi nitakalisha kikao. Na nitakalisha kikao nitawaambia kabisa kama mtu yoyote kafanya kitendo kama kile, waache, mimi sipendi.
Na toka situation nzima imeanza mpaka mguu kuozeshwa na nini na nini, kuna rafiki yako mwingine wa karibu ambaye kwa umemshirikisha aidha kwa mawazo akushauri ufanye nini, au pengine ndugu gani ambaye ulikuwa umemshirikisha kipindi hicho mguu umeharibika?
Sema kweli mimi marafiki zangu wote wamenikimbia. Sina rafiki zaidi ya dada yangu. Rafiki yangu dada yangu mpaka ananisaidia kwa waganga nini nipone ule mdada. Dada yangu peke yake ndo ananisaidia. Kwa hiyo mama yetu mimi mama sina, umeona? Dada yangu ni mama yangu, umeona? Mimi baba ninaye lakini baba anakaa mbali sana, umeona? Kwa hiyo mimi sijui hilo.
Oh. Nimeuliza hivyo nikiwa na makusudi bwana, kama ulivyozungumza kwamba kuna watu mtu anaweza akatokea tu mtu wa pembeni kutaka kuona ile bifu yenu kati yenu wawili izidi kwenda mbele, ndo anaongezea na
Napenda nyinyi mpigane. Mkigombana kama vile labda wa pembeni anapenda, anaingiza visababu pale pale. Kuna mwingine anakufa kwenye mnashikana shikana, mwingine anadunduka chini. Wewe unasema umemsukuma mwenzako kafa, kumbe sio wewe. Ila kuna kitu kimetupwa pale mwenzako kafa.
ionekane wewe.
Wewe ndio umeonekana mbaya. Kama hichi kitendo, mimi siku ile kama mnavyodai sijui mimi nimeweka shingo yangu upande, umefanyije? Ndio nimeweka shingo yangu upande, lakini kwa najisikia vibaya. Unajua kumsamehe mtu kidogo, yani kuna tuseme, yani kumsamehe mtu, yani si niseme nini, yani sio haraka haraka unamsamehe mtu, yani unamsamehe tu mtu moja kwa moja, yani sema mume wake siku yetu avokuja pale ndio tu unaniomba mimi msamaha, nimekusamehe utapona.
Lakini hata pia kwa upande wangu mimi najua msamaha ni kutoka ndani ya moyo, mpaka moyo utulie ndo unatoa msamaha.
Afwa kwa Mungu mimi naona safari hii kila ninavyomuona, ninavyoambiwa na majirani zangu, kwa sababu mimi na yule hatukai mbali. Nawaona majirani zangu wanavodai mimi niombe msamaha. Majirani sio nyie tu, majirani zangu kibao wanakuja wanasema muombe msamaha mwenzako, si hivi, mambo kibao wanaongea, lakini mimi nakataa kata kata, sijawahi kumfanyia kitu chochote yule msichana. Kama yeye anauma, Mwenyezi Mungu atamjalia, atapona inshallah. Mwenye mume wake mimi nimempa mume wake, hata kama akisema sijui kama alivyosema mume wake anataka aoe wanawake wawili. Sheria ya dini inavyosema mwisho wanawake wangapi? Wanne. Mimi hapa ninavyopenda mwanangu akimuona baba baba mama mama, mimi niko family nitaolewa naye. Hey.
Lakini pia ulitudokeza dokeza kwamba kuna harusi hapo mbele na wewe ndo unaolewa, na kipindi cha nyuma nilikuwa nimekuuliza kwamba ulivyo mume wenu pale alipokuwa na nani pale, ukasema kwa sasa hutoingia tena kwenye mahusiano, lakini pia umetudokeza kwamba unataka ufunge ndoa. Tungependa kujua huyo mtu ambaye anakoa ni nani, au ni surprise siku hiyo ya ndoa?
Surprise mtaona wenyewe nani ananioa. Siwezi nikaongea mengi asije nikaongea akatokea kutokea wewe kama nili sababu ndo kama vile umeona mtu kusikia ndoa tu bana anasema ana mimba mara hivi, ndoa tu mtu anakuja anasema yeye ana mimba. Haya ndio hivyo, sielewi.
Au mwanaume ambaye anaenda kuoana naye pengine ni dini gani, Muislamu kama yule ambaye kwa amepita, au ni Mkristo, au na yenyewe ni surprise tena siku hiyo?
Hiyo surprise mtaona nyinyi, na nyinyi si nishaalika, nyinyi mtashuhudia wenyewe. Ndoa itakuwepo. Kama hivyo mimi hapa nasema tena, dada wa watu sijamloga na sijui kwa mganga, ila naombeni kama mtu ananihisi vibaya, naombeni yani anifate mwenyewe aniulize. Sipendi mimi kujadiliwa vibaya.
Najua kuna watu ambao wanafuata.